Tumefurahi na wamejitahidi sana, mamisi wao ni wazuri sana. Yaani kwa ambavyo nimeangalia mpaka sasa Morogoro wanatisha.
Okay. Kwa fursa labda tutegemee hata kama labda kushinda kuna fursa yoyote wewe kama wewe unaweza ukaitoa kwa warembo?
Fursa nyingi sana kwa sababu nimewaona wengi wao wanafaa kwenye vitu mbalimbali, hata kwenye fani ya uigizaji, umodo and vitu vingi, vitu vingi. Kwa hiyo hata ambao hawatopata nafasi pia wana sehemu nyingine za kushiriki kubwa sana ambazo mimi nimeziona.
Okay, labda
Sawa, wewe unapendeza, unapenda mavazi. Vazi gani unapenda na utatamani kuliona siku ya leo? Kwa wale warembo.
Sorry?
Kuna vazi la usiku, kuna vazi la jioni, sijui wewe unapenda vazi gani?
La jioni natamani kuona. Yeah.
Sawa, tumalizie kwako Kadinda. Watu wa Instagram wanaongea sana wakikuona leo na Hamisa, sasa hivi leo tena wamekuona na Uwoya, wanahisi ulimpiga chini Wema ukaenda kwa Hamisa, sasa hivi umempiga chini tena watasema Hamisa umekuja kwa huyu. Vipi? Unawaambiaje?
Mimi na Irene tunajuana kabla hata sijaanza kufanya kazi na Wema. Kwa we have been friends toka siku zote. Alafu hizi ni kazi, it doesn't matter nani. Irene ana timu yake na mimi ni kama Martin. Kwa we are family. Yes. Asante.
Kwa Miss Tanzania labda lipi kwa mwandaji wa Miss Tanzania?
Natamani watumie muda mwingi kuchagua mtu ambaye anaweza katuwakilisha vizuri nchi yetu. That's all.
Okay, sawa.
Una uoga wa BASATA kuto kumwaga hela kwa mshindi leo? Utamwaga au?
Wewe sirudi.
Tuko na mdau wa masuala ya urembo, masuala haya ya umisi na nini, lakini pia ameshiriki kwa namna nyingine kwenye hii namna mpaka kuandaa hii Miss Morogoro hapa. Jackie mzima, uko poa?
Mzima mambo. Niko poa.
Umependeza sana.
Asante.
Mashindano haya unayazungumziaje kwanza? Rasmi leo ikiwa ndo kilele hapa Morogoro.
Kwa kweli ni mazuri na nime experience vitu vingi na unavyojua urembo ni heshima. Kwa hiyo tumeona kama ulivyoona, utaona na utaona zaidi ndani warembo wetu walivyo wazuri, wamejitoa na ni wasomi actually. Wengi ni wanafunzi wa chuo kikuu cha Sokoine na wengine wametoka Mzumbe University. Kwa hiyo ni experience nzuri na nimejifunza vitu vingi sana kupitia hichi kitu.
Katika kujifunza kwako unatamani uje uandae makubwa zaidi ya haya?
Nina plan hiyo baadaye kwa miaka miwili mitatu mbele, bado najifunza kupitia kwa dada yangu Farida wa Samaki Sport.
Okay. Sawa, kitu gani zaidi ambacho unatamani kukiona? Vazi gani haswa? Sababu najua wewe mwenyewe pia ni mtu wa mavazi.
Kwa kweli ningependa sana kuona vazi la asili na vazi la jioni. Haya ndio mavazi ambayo nategemea sana kuyaona.
Unatamani kumpa mshindi zawadi yoyote?
Kwa kweli mshindi ambaye atakapatikana atakuwa ni balozi mzuri wa James Store. Popote atakapokwenda atakuwa anawakilisha James Store na atakuwa anavaa mavazi ya James Store.
Safi sana. Lolote la kumalizia la kushare na wadau?
Kwa kweli sina zaidi, nawapenda na watu wengi wadau wajitokeze kwa wingi katika mashindano haya kwa sababu urembo ni heshima na pia hii ni kitu kizuri sana. Kwa hiyo wadau zaidi wajitokeze zaidi hao waliojitokeza.
Kumalizia, nani amekudesignia?
Nimejidesignia mwenyewe, nimevalishwa na James Store kuanzia juu mpaka chini ni James Store.
Na thamani ya nguo
I cannot. Ni ya kawaida sana.
shilingi ngapi?
Siwezi kutajia price lakini ni ya kawaida sana.
Inafika kama ya dola ngapi? Tutaje kwa dola usituumize.
Yaani ni ya kawaida sana. Inaweza labda isifike hata dola, inaweza kawa hela ya madafu tu labda, inaweza kawa hata 30,000. Yeah, unajua kuvaa sio thamani, sio pesa. Ni jinsi vile unavyopangilia. Kwa hiyo inaweza kawa nimevaa shilingi 50,000 lakini nimependeza. Kwa hiyo sio madola mangapi, ni bei ya kawaida sana.
Poa, mimi nikukaribishe ndani bana.
Asante sana.
Na mtazamaji wa Ayo TV rasmi tuko na mwandaaji kabisa mwenyewe ambaye ameiandaa kuanzia ilivyoanza mpaka leo ambapo mashindano haya yanafikia fainali kutokea hapa Morogoro, Miss Morogoro. Mama, heshima yako.
Marahaba.
Umependeza.
Asante.
Ugumu, changamoto.
Changamoto ni nyingi, hasa ukizingatia masponsa wagumu kidogo. Yeah, lakini hivyo hivyo wako watu wanaotusupport, tunafika.
Okay.
Yes.
Mara yako ngapi kuandaa?
Mara pili.
Mara ya pili.
Yeah.
Mara ya kwanza ilifanya vizuri ndio ikakupa moyo kufanya mara ya pili.
Yes.
Okay. Ni kitu ulikuwa unapenda, uliwahi kushiriki zamani ama ilikuwaje?
Ni kitu ambacho napenda na nimekuwa nikishiriki kwenye matamasha mengine, nilishawahi kuwa judge na kuwaga mdhamini. Ni kitu ambacho napenda, ndio maana nimechukua kufanya.
Hongera sana.
Asante.
Una imani mrembo wako akishinda hapa anaweza kwenda kuja kushinda kama Miss Tanzania?
Nadhani hilo ni, yani we all hope For that kwamba mshiriki wangu aende akafanye vizuri ngazi ya taifa. Kwa hiyo nina imani kwa sababu watoto tuliopata warembo wana vigezo vyote. Kwa hiyo mbele huko ni bahati kwa sababu wanaenda kukutana na wenzao wenye vigezo pia kama wao. Kwa hiyo tunaomba Mungu tu na yeye na wao wapate nafasi huko mbele.
Okay. Safi, wewe ni mzazi na kuna mzazi yuko nyumbani anaamini hii kitu ni kama uhuni, kumpeleka mtoto wake ashiriki umisi, anaona haiko sawa. Wewe unamwambiaje?
Mimi ningependa kuwaambia kwamba urembo ni kama fursa zingine. Hii ni fursa tu ambayo kama ukigundua mtoto wako ni anapenda urembo na ana vigezo, mimi ningesema wa support tu, kwa sababu sio uhuni. Kama uhuni labda ilikuwa zamani, sasa hivi wasichana ni wanajitambua haswa nini wanataka. Wanaweza kufanya uhuni hata wasipokuwa kwenye urembo, lakini kama msichana wako umemgroom vizuri ili aweze kujitambua na kujielewa, nadhani ni stepping stone kwa ndoto zake za baadaye.
Hebu mpe shout out ile design nguo kuanzia juu mpaka chini ukapendeza.
Hey, hii nguo nimeletewa na rafiki yangu Sekiland of Fashions, yuko Mikocheni pale opposite na Shoppers Plaza. Yeah, yeye ndio huwa ananivisha siku zote.
Hongera sana, nikutakie kila laheri.
Asante sana.
Asante. Tunaye mdau mwingine kwenye red carpet ya Miss Morogoro, naye pia ni mwandaaji wa haya haya mashindano, lakini yeye aliandaa kwa upande ule wa kanda ya Ziwa Mwanza. Nazungumzia mamangu, heshima yako.
Marahaba mwanangu, ujambo?
Umependeza sana.
Asante sana.
Umevuka kule ukaja huku, ni umekuja kutafuta ubunifu zaidi ama una urafiki ama umependa tukuja kutazama?
Ah, hapana, mimi na mwandaji wa Miss Morogoro ni marafiki wakubwa sana. Naweza nikasema she's my best friend. Kwa hiyo ndio maana unaweza kumuona Farida alikuwa kule na mimi niko huku. Kwa hiyo tunashirikiana kwa mambo mengi sana.
Okay.
Yeah.
Safi, lakini pia ni sehemu ya wewe kupata mafunzo nini, kujifunza, kuona mwenzako ameendaje na wewe pia uka.
Exactly.
Okay.
Yeah, hicho ndio kitu ambacho pia kinanifanya niweze kutembelea mashindano tofauti tofauti ili niweze kupata vitu tofauti tofauti mwakani nijifunze nifanye vizuri.